Kenya.
Chama cha kutetea maslahi ya walimu KUPPET kaunti ya Busia kimelalamikia ongezeko la vifo vya wanafunzi kwenye ajali za barabarani, wakitaka serikali kuingilia kati na kuboresha usalama barabarani ili kuzuia vifo hivyo. Hii ni kufuatia kifo cha mwanafunzi mmoja baada ya kugongwa na trela huku mwingine akinusurika katika kijiji cha Lukolis, kaunti ya Busia. Lavenda Amoit, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Father Okodi, alifariki hapo jana baada ya trela hilo kupoteza mwelekeo na kuwagonga walipokuwa wakivuka barabara kuelekea shuleni. Moffat Okisai, katibu mkuu wa chama cha KUPPET kaunti ya Busia, anasema kwa muda wa wiki moja wanafunzi watatu wamefariki kutokana na ajali katika kaunti hiyo, akiwataka polisi kuwachukulia hatua madereva wanaokiuka sheria za barabarani.
This morning at around 5:30 a.m., where two students were involved. The trailer was coming from Busia heading to Malaba, general direction. One student died on the spot, a lady aged 18 years. The other one received minor injuries, was treated and still in hospital. The driver was arrested and taken to Busia, where the DTO is with me here, is taking the case.
Ajali ilisababishwa na trela iligonga mwanafunzi, na hiyo trela yenyewe ilitoka upande wa Busia ilikuwa inaelekea upande wa Malaba, na ilikuwa kwa mwendo wa kasi sana. Ilikuwa imewasha pia full light. Sasa ilipofika pale kwa bump, ikapiga bump, ikaruka kando na ikapata mtoto kando, ikamgonga mtoto akaaga dunia. Hizi bumps ambao tuko nazo hapa zimevutika, hazina rangi. Sasa wangetuwekea rangi ili dereva ambaye anakuja akiwa mbali anaweza kuona. Huyo mwana
In a duration of 1 week, 3 students have succumbed as a result of accidents related to the trucks that come from Uganda and plying Busia, Malaba, Bungoma route. As a union, we are requesting that the safety of the students outside and in school has to be revisited.
Tukisalia kwenye